Unajua kumwogopa dada eh? Karibu sana kwenye Gossip Mic ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi. I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni, kuna alama ya kengele, iguse pia kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha sana. E bana, kazi ya hiyo kengele hapo pembeni ni unaweka notification, kwa maana kila story inapopanda kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago na kuwa inakufikia kwa wakati kabisa, yani haupiti na jambo hata kidogo. Jana nilikusogezea story hapa kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago kuwa Harmonize siku ya jana angeachia videos tatu, yani mabalaa matatu, and of course video hizo ameshaziachia jana. Na video ambazo ameziachia ni ngoma ambazo zinatoka kwenye album yake ya Afro East, album ambayo ilitoka tarehe 14 March mwaka huu wa 2020. So far ni album kali sana na ina jumla ya nyimbo 18. By the way, ngoma ambazo zinapatikana kwenye album ya Harmonize ni pamoja na Bedroom, Your Body featuring Burna Boy, Fall in Love, Inanimaliza featuring Mr. Blue, I Miss You, Good, Never Give Up featuring The World. By the way, Never Give Up hii alitoaga mara ya kwanza kwa Kiswahili, lakini watu wakataka waone version nyingine hivi. Umeona, akaja kuitoa kwa lugha ya Kiingereza kwenye albamu yake ya Afro East. Lakini pia kuna Wife featuring Lady Jaydee ikiwa ni ngoma ya 8, lakini pia kuna Mpaka Kesho, ngoma ambayo Jakaya Mrisho Kikwete aliomba irudiwe kutokana na kuvutiwa na mashairi, lakini pia performance ambayo alifanya Harmonize tarehe 14 March kwenye uzinduzi wa Afro East pale kwenye jengo la Mlimani City. Ushansome. Lakini pia Malaika featuring Morgan Heritage, washikaji hawa wanafanya vizuri sana. Lakini pia Uno ni ngoma kali sana, na hii Uno nakumbuka kipindi Harmonize anatoka WCB Wasafi, na ndo ngoma yake ya kwanza kuiachia baada ya kutoka WCB Wasafi. Uno ilikuwa ni kubwa sana na alifanya show pale Mbagala za Kiemu. Show ilikuwa ni kubwa sana na ilihudhuriwa na watu wengi sana ambao walifika pale na kuenjoy, lakini pia aliungana na baadhi ya wasanii tofauti tofauti kama kina Lina, kina Alice, kina Country Boy, kina Moni Central Zone, kina H Baba na wengine wengi ambao walijumuika naye kwenye jukwaa hilo la Uno Live pale Mbagala za Kiemu. Lakini pia Die featuring Khaligraph Jones na DJ7 ni ngoma kali sana. Khaligraph Jones ukiangalia mistari ambayo amepita mule, by the way hajawahi kudisappoint. Yani ukimshirikisha Khaligraph Jones hawezi kukudisappoint kabisa kwenye kazi yako, labda wewe ndio mdisappoint. Usisema. Lakini pia Body featuring Phyno, huyu jamaa kutoka nchini Nigeria, kali sana. Mama, ngoma ambayo imefanya vizuri sana. By the way ni inspiration kwa vijana wengi kuwakumbuka wazazi na vitu nyingine kama hizi hapo. Lakini pia vile vile Rumba featuring Scalers na DJ7 pia ni ngoma kali sana, ikiwa ni ngoma ya 15 kwenye album ya Afro East. Pain featuring Yemi Alade ni ngoma kali sana. Umeona Movie featuring Mr Eazi, umeona and Falls, umeona Hujanikomoa ikiwa ni ngoma ya 18. Hujanikomoa ni ngoma fulani hivi ya kiasili asili cha singeli singeli hivi, umeona. Nafikiri itakuwa litaka kuleta ladha tofauti, umeona, lakini pia wafahamu kwamba anaweza kukava muziki wa aina yeyote ile Harmonize, umeona. So alikuwa ana approve watu kwamba mimi naweza kufanya vyovyote vile. Sasa kwenye album hii ya Afro East mpaka sasa hivi zimetoka jumla ya videos 8, umeona. Kwanza before hajaachia video tatu jana, alikuwa ameshatoa video ya Bedroom, umeona, alikuwa ameshatoa video ya Fall in Love, lakini pia alikuwa ameshatoa video ya Uno, Mama pamoja na Haujanikomoa. Video zote zina zaidi ya views milioni kwenye YouTube channel yake Harmonize. Jana ameachia video tatu na video zote ni kali sana. Ameachia video ya Never Give Up, umeona, ambayo ameimba Kiingereza na watu wameelewa sana, lakini pia ameachia video ya Wife ambayo ameshirikiana na Lady Jaydee. Na video ya tatu ambayo ameachia jana ilikuwa Nishapona. Ushansoma video ya Nishapona ni kali sana. So video ambazo ameziachia Harmonize jana ni tatu na zote ni kali sana, lakini kila mtu ametoa comment yake kwenye hizi videos ambazo ameziachia Harmonize jana, na comments nyingi zikiwa zimeiandama video ya Wife ambayo amefanya na Lady Jaydee. Ni ngoma fulani hivi kali sana. Hii location sijajua ilikuwa ni wapi, lakini kuna mazingira fulani hivi yalikuwa ni mazuri sana. Nafikiri tutamtafuta kiongozi yeyote kutoka Konde Gang, lakini pia meneja yote ule wa Harmonize aweze kutuelezea kwa kirefu zaidi, au pengine tumtafute director ambaye amedirect hii video HANS CANA, tuweze kupiga naye stories aweze kutuelezea kwa kina zaidi location ilikuwa ni wapi, umeona, na vitu vingine kama hivi hapo, pamoja na vitu ambavyo wanakosoa kosoa baadhi ya mashabiki. Umeona, Harmonize leo asubuhi ameposti kipande cha video ya Wife ambapo aliambatanishia na caption nzito ambayo ilikuwa ikisomeka, ilikuwa ndoto yangu ya siku nyingi kufanya kazi na dada yangu kipenzi Lady Jaydee. Trust me, I'm big fan of her. Nimeanza kumsikia na kumuona tangu nikiwa mtoto. Finally dream come true, brand new Wife featuring Lady Jaydee. Money out now worldwide, link on my bio, music by Hunter Nation. Enjoy that video by HANS CANA, location Arusha, Tanzania. So far location ya video ilikuwa ni Arusha. Kumbe Arusha kuna mazingira fulani hivi mazuri eh. So far itakuwa walifanya research kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata sehemu nzuri kwa ajili ya kushutia video hiyo ya Wife ambayo amefanya na Lady Jaydee, ushansoma, ambapo akaendelea kwa kuandika sasa hivi harusi zishafunguliwa, sijui itakuwaje, wedding anthem song number 8 on Afro East, ushansoma. So far ngoma hii ambayo amefanya na Lady Jaydee Wife ni ngoma kali sana na inaendelea kupenya sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii kwa maana ya platforms za kuuzia na kusambazia muziki. Wife ni ngoma kubwa sana, lakini comments nyingi ambazo zipo kwenye hii video ya Wife ambayo amefanya na Lady Jaydee ambazo pia mashabiki wanadai ni kwamba Harmonize alikuwa akimuogopa sana Lady Jaydee and I don't know why. Pengine labda director ndivyo alivyo direct hivyo, kwamba pengine labda kutokana na heshima ambayo alionayo Lady Jaydee, umri wake, lakini pia umri wa Harmonize, aliamua kuweka distance kwa ajili ya kuhakikisha kwamba heshima inabaki kuwepo. So far juzi kati Lady Jaydee alitimiza miaka 40 na kitu huko, ushansoma, lakini Harmonize ukiangalia hapa na 26 plus, yani kwenye miaka 26 na kitu hapo, ushansoma. So ni distance kubwa sana ya umri ambayo ipo kati ya Harmonize pamoja na Lady Jaydee. So pengine ile heshima ambayo Harmonize alionayo kwa Lady Jaydee akaona da sio sawa kugusana gusana na sister na vitu nyingine kama hizi hapo, ushansoma. Lakini pia kwenye hii video ya Wife, Harmonize kwenye verse ya kwanza alionekana location tofauti kabisa na Lady Jaydee. Kwenye verse ya pili ndo ameonekana sehemu moja pale ambapo wanasherehekea ile harusi wakiwa na jamaa, umeona wale waalikwa wanashangilia hivi na vitu vingine kama hizi hapo. Lakini pia kwenye kumshika kwake alikuwa akimshika, umeona, kwa kugusagusa ni ile juu kwa juu, yani hakuwa anamsogelea, umeona. Na pengine ni kwa sababu ya kutunza ile heshima na vitu nyingine kama hizi hapo, sio kama kwenye video ya Nandy, mixa kisi, mixa kumbambia. Umeona, so ni comments ya nyingi ambazo zinadai kwamba Harmonize alimuogopa sana Lady Jaydee, umeona. By the way, tutamtafuta HANS CANA kwa ajili ya kupiga naye stories tuweze kujua ni kwa nini waliamua kudirect hivyo. Ni kwa sababu ya heshima ambayo alionayo Lady Jaydee, umri wake pamoja na Harmonize ni vitu viwili tofauti, ama ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka ikawa hivyo. Na kitu kingine cha kuzingatia kwenye hii audio ya Wife imefanywa na Hunter Nation. By the way, Hunter Nation ni producer ambaye sasa hivi anafanya kazi kwa ukaribu kabisa na Harmonize, na hiyo ni baada ya kuondoka Bonga. Na Bonga ondoka ondoka yake ni kwamba alidai anataka afanye muziki kwa sababu anaamini katika muziki pia kwamba yuko fresh na vitu nyingine kama hizi hapo. Japo pia kuna stories nyingi sana ambazo zinaendelea ambazo pia Bonga alishawahi kuzungumza kwamba Harmonize hakuwa anamzingatia kwenye swala zima la kimazingira, kifedha na vitu nyingine kama hizi hapo. By the way, mwisho wa siku lazima upate chapaa, maisha yaendelee. So Bonga akaona kwamba it's better na mimi nika move on, nikaendelea na maisha yangu na muziki wangu na vitu nyingine kama hizi hapo. So kuna management ambayo alikutana nayo na wakamapproach vizuri na wakaweza kuweka mambo sawa kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi. So Hunter Nation ndo amefanya audio ya Wife ya kwake Harmonize pamoja na Lady Jaydee. Ni ngoma kali sana na inaendelea kufanya vizuri sehemu mbalimbali za kuuzia na kusambazia muziki. So Wife ikiwa ni ngoma ya 8 kwenye album ya Harmonize ya Afro East. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea front page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.